Up ladies and gentlemen, karibu ndani ya kipindi hii leo baada ya kusherekea Pasaka na bado Idi inakuja. Bwana, shout out kwa watu wote ambao mlitupa mwaliko na ambao hamkutupa pia, tutakutana pia kwenye sherehe zinazokuja. Bwana, mimi ni Tifa TK ambaye utakuwa nami ndani ya mjengo, lakini leo ndani ya meza tupo na wageni, ujio wa wageni ambao wametutembelea. Bwana, inakuwaje?
Kama ka.
Yeah, kama kaa.
Mko poa?
Yes sir.
Mungu anasaidia.
Kwanza happy Easter.
Yeah.
Ah, thanks. Happy to.
Thank you. Yeah.
Karibuni VOT Media, na hapa ndio VOT Media yenyewe, na sisi ndio watu ambao tumechangamka.
Tunashukuru sana pia, tuna furaha kuwepo VOT Media leo.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Okay, mimi naitwa Tifa TK, nataka kumfahamu mmoja baada ya mwingine kati yenu.
Yeah. Mimi naitwa Mgeu Lizer, msanii, mwanamuziki wa mziki wa hip hop au rap. Yeah.
Okay.
Yeah, kwa majina naenda kama Yuda Smart Brand, unanipata kama Yuda TZ. Yeah.
Okay, na wamejitambulisha vizuri, na mmoja anafanya rap, mwingine R&B.
R&B.
Thank you, ni talent kubwa ambayo Mungu amewabariki na tutaisikia baadaye. Na moja kati ya vitu ambavyo Mgeu leo umeniletea ni kuhusiana na ile ngoma mpya ambayo umefanya na Santiz, au sio?
Yeah.
Money. Money ina muda gani mpaka sasa?
Yeah. Naweza nikasema kwamba Mane haina hata wiki, kwao ni dude jipya kabisa, bado la moto kabisa. Yeah.
And why money, why money not love?
Unajua kuna vitu vingi tunafanya kila siku, tuna idea nyingi, tuna vitu vingi vya kufanya kwenye mziki, tumefanya vitu vingi pia. Kwao ni idea kama idea nyingine, lakini pia ni motivation kwa manigas na watu wote kutafuta mkwanja, kwa sababu kuna umuhimu wa kuwa na mkwanja. Yeah.
Okay, na mule ndani nimemuona Santiz na yeye amefanya madude yake. Kitu ambacho mimi nimebe surprise ni kwamba Santiz hayuko hapa. Hayuko Luxury, yeye yupo Green City.
Yeah.
So ilikuwaje kuwaje mpaka kufanya ile goma na tumelisikia?
Yeah, kwanza kabisa Santizi ni mwanangu kabisa, ni familia. Kwao likizo nilikuwa maskani, nirudi maskani, maskani ambapo yeye yupo. Tulikuwa tunatamani sana kufanya kitu kikubwa toka back in days. Nadhani ulifika wakati tulivyomiti, tulienda kwa blaza mmoja mwenetu kabisa anaitwa Laida kwa ajili ya kutafuta mdundo au kufanya project na mwanangu Santizi. Tukapata mdundo. Baada ya kupata mdundo tukatafuta idea, lakini muda haukuwa rafiki. Mimi nilikuwa natakiwa kurudi Mwanza, kwa tukaona hamna kitu ambacho kinashindikana kwa sababu kumekuwa kuna maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo mimi nilifanya verse huku nikamtumia, akamaliza kule, kafanywa mixing, dude likatoka. Yeah.
So production imefanyika wapi? Imefanyika Luxury au Green City?
Production imefanyika Green City chini ya mwanangu Laida.
Na Raida ndo producer, ndo ameipika hiyo ngoma.
Yeah.
Na yeye yuko Green City au?
Yeah. Yeah.
Okay, na so hapo pia tumejua kwamba you are student na bado unasoma. Je, masomo na muziki unaweza kuvimanage vipi?
Yeah.
Kwa sababu masomo sio mchezo na muziki sio mchezo.
Yeah, ni kweli, lakini naweza nikasema kwamba unajua si mziki hatujaanza kufanya leo, tumeanza kufanya, kama mimi naweza nikasema kwamba nimeanza kufanya mziki toka niko sekondari, sio advance, sekondari. Kwa hiyo ina maana unaweza kaona kwamba toka niko sekondari nilikuwa nafanya mziki pamoja na kuwa nasoma. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tunafanya mziki kwa ajili ya asili, for the culture, na ni kitu ambacho tunakipenda. Kwa hiyo hatuwezi kuacha na tunapata muda wa kufanya kwa sababu ni kitu ambacho tunakipenda. Hata wewe T najua kuna kitu unakipenda, unaweza kuwa unakifanya hata kama una mambo mengine ya kufanya. Yeah. Yeah.
So mapokezi ya Money yako vipi?
Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu. Mapokezi ya Mane safi safi, sio mbaya. Mziki umefika kwa watu na wame appreciate kilichofanyika. Yeah, watu wamesikiliza mziki pia kuna comment tumepata kutoka kwa watu ambao hatukutegemea kabisa. Kwa hiyo it's a blessing. Nafurahi kuona hivyo, mziki umefika kwa watu. Yeah.
Watu kama nani ambao hamkuwategemea?
Mimi na wanangu wengi sana, na wanangu wengi sana. Siwezi nikawataja majina, lakini inaweza kukushangaza hata wewe T kuona unafanya mziki wa rap, lakini akatokea dada ambaye ana dini sana, ni mtu wa dini sana, akaaminia wimbo wako. Kwa hiyo ni blessing. Kitu kama hicho kilinishangaza sana.
Oh.
Yeah, for real.
Yes, na okay, na narudi kwako Yuda.
Yeah.
Mm.
Rap na R&B ni vitu viwili ambavyo viko tofauti sana, na nasikia mna kitu kipya, na pengine R&B kwako ama Mgeu akiwa anafanya pale rap huwa unawezaje kuzitofautisha ama unazichukuliaje?
Yeah, kabisa. Yeah, naweza nikasema R&B kuna namna wanavyoimba, naweza nikasema scales nyingi za kupanda kushuka, lakini pia tofauti yake na rap, Tunaweza tukasema rap ni kama kacha. Yaani always wanasema mziki umetoka kule kwa sababu kule ni kama asili.
Okay.
So unavyokuja huku kwenye swala la R&B unatengeneza melody, unatengeneza scales, unaonesha uwezo.
Okay.
Yeah.
Na watu wa rap pia wanasemekana kuwa ni watu ambao wanatumia muda mwingi sana kufanya madini yao kunyoka. Na katika nchi hii ya Tanzania na watu wa rap na wanaonekana kama wako na hilo umekubaliana, si ndio?
Kweli. Ni sahihi, ni sahihi.
Okay. Na wiki jana, wiki lile iliyopita, nafikiri kulikuwa kuna issue za tuzo Tanzania Music Award.
Ni sahihi.
Na pengine hii kwenu nyie underground ambao mnapambania sana soko, japo zile tuzo zilikuwa zina maneno sana, zina migogoro, zimesemwa sana, nafikiri mliona kwenye mitandao ya kijamii.
Ni kweli, ni sahihi.
Yeah.
Je, pengine nyie mnajiandaa vipi katika kuingia katika zile Tanzania Music Award?
Maandalizi yetu nadhani tuombe dua sana na uzima kwa sababu project zipo na tunazidi kufanya na tunamshukuru Mungu kila tunapoachia track tunajipa ushindani wenyewe kwamba track iliyotoka iwe kali kuliko zilizotangulia.
Okay.
So nadhani project kali zilitufanya tufike kuwa hata nominated. Kwa hiyo wakishatuweka hata kwenye list tayari wameona kuna kitu fulani. Na hiyo itatokea baada ya sisi kutuliza vichwa na kufanya kazi nzuri.
So baada ya muda gani mnaweza mkafikiria kwanza kuingia kwenye hizo tuzo?
So mimi nakupromise inaweza usikate huu mwaka.
Oh, that's a good thing.
Yes. Yes sir.
Yeah.
And you, Mgeu?
Mi naweza nikasema kwamba unajua kuingia kwenye tuzo kwa mimi naweza nisiweke limit ya time kwa sababu hatuwezi kujua nyimbo ambazo tunatoa wanasikizwa kina nani, si unajua, kwa sababu mimi naweza nikaachia ngoma yangu leo ikasumbua leo leo dunia nzima au bongo nzima, kwa nini nisiwepo kwenye tuzo siku hiyo hiyo? Kwa hiyo
Yes.
Okay.
nadhani pale ambapo tutaelewana kwenye game ya bongo, pale ambapo mimi nitatoa kitu kikali watu watakielewa, ndo siku hiyo mimi nitaingia kwenye tuzo.
Yes.
Yeah, for real. Yeah.
Okay, thank you. Na katika wimbo ule wa Money, pengine mtu akitaka kuupata Mgeu, anaupata wapi na wapi?
Nyimbo ya Mane ipo kwenye all digital platforms kama vile YouTube, Audiomack, Boomplay, Spotify, wherever gonna be, sehemu yoyote ambayo unaweza ukaenda kucheki utaikuta hiyo nyimbo, sehemu yoyote ambayo mziki unapatikana utaikuta hiyo nyimbo, yeah, kila sehemu.
Okay, na nirejee kwenu nyie ambao mna project tayari mmeifanya.
Yes sir.
Yeah, nataka tuitambue project and why that project. Nataka na kwako Yuda.
Yes. Background ya history ya project.
Yes, nataka idea ilitoka wapi, project inaitwaje ambayo mpo wewe na Mgeu?
Yeah. Idea ilikuwa ni early morning sana. Nilikuwa nadhani nimemgongea Mgeu Laizer kwamba naenda kwa Vocal Studio now.
Yeah.
Yeah, Mgeu Laizer akaniambia hili sio swala, tu tukafanye kitu. Tukafika pale zikatengwa biti kama 20, lakini zikapunguzwa 10, ikapatikana moja katika zile kwa Vocal Studio, tupo studio.
Biti zilitoka wapi? Oh.
So baada ile biti tukaona huu ni wasaa wetu wa kufanya kitu kwa sababu kukutana ni swala la nadra sana. Ni mara chache.
Kwa nini?
Mambo ni shazi, lakini pia tuna push game, tunapambania na life, you know?
Mgeu katuambia anasoma. How about you?
Yeah.
Ya pia niko shule, yeah, pia niko university.
Oh my God. Okay.
So wanasema mtaa unatudai mafanikio lakini shule inatudai akili.
Yes.
So sir, yes sir.
Shika hiyo mtazamaji wa VOT Media, mtaa unatudai
Yeah.
Sure.
mafanikio.
Lakini shule inatudai akili.
Akili,
Yeah.
Yeah.
okay?
So tulivyofika studio na mwanangu Mgeu Laizer, haikuchukua time sana kuweka combination ya kazi. Kwa that's why tukaja na idea. Kwa nini asiimbiwe mchumba She Don't Lie?
Why mchumba?
Yes.
Why she don't lie?
Unaweza ukasema kuna mwingine anaweza kaa ni against na hiyo She Don't Lie title. Lakini sisi tukasema She Don't Lie why? Kwa sababu always palipo na mwanaume lazima mafanikio yapo kwa mtoto. That's why lazima tumsifie.
Yeah, that is.
Yeah.
Yes sir.
Behind the man, nyumba kuna Tifa.
Yes sir.
Yeah.
Okay.
Ikawa hivyo na tunamshukuru Mungu project ikaenda. Iko kwenye platform zote. Kwa hiyo unaikuta Yuda TZ YouTube, Mgeu Laizer YouTube, She Don't Lie ngoma.
Okay, pengine mnawezaje kufanya mambo makubwa kiasi hicho bila management? Mgeu una management?
No.
And how about you, Yuda?
I don't have.
Management? So mnawezaje kufanya mambo makubwa hivyo, kujitahidi kupush nini without management?
I think kitu kikubwa ni focus. Kwa sababu hata tukigawanya time kupambania huku huku huku, Lakini kama kitu ushakuwa unakipenda, ni talent tunasema, utaipambania iwe mvua, jua, jangwa, kivyovyote. So haitui vigumu na tunamshirikisha Mungu pia.
Yeah.
So in God we trust.
Mnatamani kuwa na management.
Yes. Yeah.
Okay, hapo hapo katika management nataka kujua kwamba katika maisha ya kijana yoyote ama mtu yoyote kunakuwa kuna role model. So mi nataka kujua kati yenu nani leo hii ikitokea Yuda, tunasema Yuda umelala amka, tuna mtu nataka upige naye ngoma, unamchagua nani kwa bongo yetu?
Naweza nikasema siwezi nikamsahau Barnaba, the best one of the all time.
Okay, why him?
Yes sir. Barnaba naona hata kwenye tuzo zilizotoka alipewa mtu ambaye ni best kwenye melody all time.
Yes.
Manake ladha yake yani ni ya tofauti always, inakuwa yani kila unapomsikia unahisi kama mpya kwa sababu ya ubunifu, utundu mwingi ya Barnaba.
Okay, how about you, Mgeu?
Kwanza kabisa mi na watu wengi sana ambao natamani nifanye nao kazi, lakini natamani sana nifanye na Conboi Kanabino kutoka Morogoro kwa sababu mziki ambao anaufanya yeye nadhani hatutofautiani sana mziki ambao tunafanya, na nadhani ni muda sahihi wa Watanzania au watu wote kuusikia mziki ambao tunafanya na kuappreciate, kwa sababu sijaona kama umepewa sikio kubwa sana, na ni time ya kupata sikio kwa mziki ambao unafanyika. Kwa hiyo Kanabino ni mtu ambaye natamani sana kufanya naye kazi. Yeah.
Okay, thank you Kanabino. Kama unamsikia Mgeu Laizer anatamani sana kufanya kazi na wewe, lakini pia Yuda naye anatamani kufanya na Barnaba. So shout out kwa wote wana ndoto kubwa za kufika mbali. Bwana, tusiandikie nini wanasema wino wakati nini, tusiandikie mate wakati wino upo. Mimi nataka mtu wa R&B na ile ngoma ambayo umeimba, nataka mtu onyeshe kwamba you are the one that mnafanya.
Yeah.
Unajua kuna mtu anataka anasema mimi nafanya, mimi nafanya, lakini hatumuoni.
Yeah.
Na kazi zenu mmesema zina komentiwa. Kabla hatujaenda huko, watu wakubwa, nataka mtu mkubwa gani ambaye alikomenti katika ile kazi yenu?
Aliye comment haswa ni mkubwa, tunaweza kusema ni mmoja tu, ni Rayvanny.
Nani? Okay.
Big shout out kwake kwa sababu aliona kitu cha tofauti, kwa sababu katika ile chemistry tulivyokutana wawili, yeye ile miziki miwili yote ashaifanya, ashaimba, ashaichana.
Okay. Okay.
So alielewa ni nini kimefanyika.
Okay, neno moja kwake kabla tujaenda katika kutuprove. Neno moja kwa Rayvanny.
Mi na kitu ambacho naweza nikamwambia itakuwa safi akisikia na kimfikia. Alionyesha comment, lakini hata akituonesha uso wake itakuwa safi, tukutane face to face ili tufanye kikubwa na tusimwangushe.
Okay, I believe kwamba Rayvanny ni homeboy wa kwenu
Yeah.
Yes I.
nyie wote ni watoto wa Mbeya.
For real, for real.
So twendeni mkatupe ile ya live katika ngoma ya She's Not Liar.
She don't lie,
She don't lie.
She don't lie.
yeah. She don't lie.
Hadanganyi. Yani ushawahi kukutana na mtu ambaye hadanganyi?
Yeah, ni mkweli.
Yes I.
Yeah.
Wamekuja nayo Mgeu Laizer pamoja na Yuda. Huyu mdada huwa hadanganyi.
Yeah.
Je, ni kweli?
Yeah.
Twendeni.
Let's go, man.
She don't lie, she have true love.
Oho. Oh.
She give me love, oh, she have true love.
She don't lie. She don't lie.
She give me love, oh, she don't lie.
She don't lie. Yeah. Come to me, you my girl number one for me. You wanna dance music just for me. Baby, kwako sisiki, uko sahihi, yeah. Nimeamini mapenzi kweli matamu, he. Navokupenda ndajenga mpaka sanamu, he. Hawa wengine nachuna mpaka salamu, he. Ukisogea napandwa mpaka na hamu, yeah. She don't lie, I don't die. Toka yuko na mi, hajawahi cry. Anafurahi, minajidai. Ananyonga ganja tunabaki hai. Yeah, yeah.
She don't lie.
Okay, that girl, she's beautiful, she don't lie. Toka awe na wao hajawahi kucry. Ndicho kitu ambacho mimi nimekishika.
Yeah, yeah.
Yes, sir.
Asante kwa kutuchagua, asante kwa kututazama mtazamaji VOT Media.
Hajawahi kabisa.
Sisi ni wamoja. Usisahau kwenda pale katika YouTube channel yetu VOT Media underscore kusubscribe, lakini pia kudondosha comment. Ndani ya mjengo leo nilikuwa na talented boys wawili ama talented man wawili ambao wanafanya mmoja rap, mwingine R&B, na wameshare na sisi ndoto zetu, na pengine wanaweza wakatuambia ngoma yao pia tunaweza tukaipata wapi na kwa jina gani.
Yes. Ukiingia YouTube unaandika Yuda TZ.
Unaikuta ngoma She Don't Lie. So yeah, ukiingia Audiomack pia unaikuta Yuda TZ, ngoma She Don't Lie featuring Mgeu Riser.
She Don't Lie tumeizungumzia leo ndani ya mjengo, lakini pia Money ya kwake Santiz na Mgeu Raiza.
Yeah.
Charlotte kwako Santiz ambaye hatujakuona, lakini pia ukipata nafasi na wewe uje hata siku moja huku Luxury, usibaki tu Green City. Asante kwa kutuchagua, kwa kututazama VOT Media. Mimi ni Tifa TK, lakini haukuwa nami peke yangu, ulikuwa na wageni pia katika social network, pia unaweza ukawapata kama ambavyo wamejitambulisha hapo. So we sign out. Thank you. Behind the camera alikuwa my boy Comic Cliff. Thank you for your time. Enjoy the moment.